Leo tuzigusie zile 69 za Koffi Charles Olomide kwenye Napita Tu ya Anko Amiri, Anko wote dunia nzima. Unajua hivi karibuni mnamo Julai 13 mtu mzima Koffi Charles Olomide, mwanamuziki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ametimiza umri wa miaka 69, na vile vile pia akiwa ni mwanamuziki ambaye ni mwenye umri mkubwa, lakini bado amekuwa anaendelea kufanya muziki. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo ameyapitia kwenye hatua zake mpaka hapa kufikia, akiwa amezaliwa Julai 13 ya mwaka 1956 kule Kisangani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazazi wake wawili, wa kwanza anaitwa Aminata Angeliki Muyonge, lakini baba yake pia anaitwa Charles Abepa, na baba yake kihistoria zaidi alikuwa ni moja ya wachezaji wa timu ya mpira miguu akitokea katika timu ya AS Vita ya kule Kongo, kama unaijua ile ambayo walichezea kina Fiston Mayele pamoja na kina Yannick Bangala na wachezaji wengine wengi pia. Lakini mzazi wake Koffi huyu wa kiume alikuwa anamsisitiza zaidi kushikilia elimu na alikuwa haamini sana katika swala zima la kipaji chake cha muziki, lakini alikuwa anapenda pia afanye masomo yake. Kwa hiyo alikuwa anasoma masomo, lakini muziki akiwa anaufanya kwa utaratibu zaidi, na alikuwa ni mmoja wa wanafunzi ambao walikuwepo katika chuo cha Ufaransa ambacho akitunukiwa kama mwanafunzi bora zaidi, kwa sababu alikuwa akiwa chuoni pia alikuwa anatumia muda wake kuandika mashairi na kuwatumia wanamuziki wakubwa ambao waliweza kuimba nyimbo zake kama Papa Wemba ambaye alikuwa katika bendi ya Viva la Musica. Kwa hiyo alitunukiwa kuwa ni mwanafunzi bora pia wakati yuko chuo, lakini muziki pia anahusika naye. Lakini vile vile pia katika swala zima la muziki ameshinda tuzo nyingi sana, zikiwepo tuzo nne za Kora, lakini vile vile amechaguliwa kama mwanamuziki bora wa Afrika katika hatua zake. Koffi Charles Olomide amekuwa na rekodi nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wanazipenda, ikiwemo Loa, ikiwemo Papa Ngwasuma ya mwaka 2019, lakini kuna hii aloirudia sasa hivi katika zile zake zote inayoitwa Loi Hippodrome, moja ya rekodi ambayo imechanganya baadhi ya rekodi zake ambazo alizifanya kwa kipindi cha nyuma na zilifanya vizuri, lakini vile vile pia bado zinaendelea kuwa na utamu. Huyo ni Koffi Charles Olomide, mwanamuziki ambaye jina la Koffi linatokana na asili ya upande wa babu yake, upande wa mama yake ambaye ni Msierra Leone, ambayo neno Koffi linatokana na neno au mtoto ambaye anazaliwa katika siku ya Ijumaa ndio huwa anaitwa Koffi. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo yanamuhusu mwanamuziki huyu akiwa na watoto wengi sana. Watoto wake wengine amewapa majina la wachezaji mpira kama kina Mourinho pamoja na wengi kadha wa kadha ambao anao. Na ukitaja mwanamuziki mwenye watoto wengi pia Koffi Charles Olomide pia yuko ndani ya listi hiyo. Kwa hiyo kuhusiana na Napita Tu ya siku ya leo, Koffi Charles Olomide tumepata nafasi ya kupita na zile 69 ambazo yeye amezifikisha katika umri wake, lakini vile vile tunampatia pongezi ya kuendelea kufanya vyema zaidi, kwa sababu amekuwa anaenda sawa na vijana ambao amekuwa anafanya muziki sasa hivi. Tumemwona kwenye kolabo zake nyingi na Diamond Platnumz, kolabu yake na Nandy. Tumemwona pia kwenye kolabu nyingine kubwa kubwa sana ambazo zimekuwa zinamuonyesha kwamba si wa jana wala juzi, moto wake umekuwa hauwezi kufikia mwisho. Hongera sana kwa Koffi Charles Olomide, na aendelee pia kutupatia burudani, kwa sababu tumekuwa tunapenda kile anachofanya kimuziki, licha ya zamani kutupa ile staili yake ya chacho ambayo ilizindua, ambayo imekuja kumpatia mabadiliko, lakini sasa hivi pia bado anaendelea kwenda sawa na vijana wa sasa katika upande wa muziki. Hongera sana na shukrani sana kwa kuitazama Napita Tu. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, maoni yako pia yanafaa. Mimi naitwa Anko Amiri, leo kwenye 69 za Koffi Charles Olomide. Acha tugotee hapo. Asante na kwa heri.